Hits.
Hili ni shangwe la Mbeya Kwanza FC ambao leo hii wamejivunia alama tatu hapa katika uwanja wa Majimaji mara baada ya kuwalaza wenyeji Majimaji FC goli 1-0, goli lililofungwa dakika za lala salama katika dakika 3 za nyongeza, likiwekwa nyavuni na mshambuliaji wao William Mwampagama, goli ambalo limefanya mashabiki wa Wanalizombe kuondoka uwanjani wakiwa wameinamisha vichwa chini. Na hapa SRM Media imepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua maoni yao juu ya namna mchezo huu ulivyokuwa.
Mimi naitwa Gabriel Zakaria, ni mchezaji wa zamani wa timu ya Majimaji, kocha msaidizi wa timu ya Majimaji. Kwa kweli mpira ni dakika 90. Usiamini umeshinda, umefungwa au umetoka sare kabla mpira kuisha. Mpira dakika 90, tumecheza vizuri, basi mtuzidi tu ujanja, dakika za mwisho mpata goli wapinzani. Kwa Majimaji jinsi ilivyo, haina nyumbani wala ugenini. Majimaji support yake kwa watu ni ndogo sana, kwa hiyo hautegemei nyumbani wala ugenini, si popote tunacheza mpira kwa kupambana. Kuna mengi ya kiufundi katika timu, bado muunganiko haujawa mzuri, hatuwezi kuongelea kwa kweli.
Sawa, lakini matokeo ya leo yanachagizwa kwa namna yoyote na timu kuchelewa kuanza mazoezi?
Nayo ni sababu mojawapo.
Miongoni mwa wachezaji wa Majimaji walikuwa wako benchi upande wa pili.
Yeah.
Akina Sunday, shida iko wapi?
Hayo ni matatizo ya kiuongozi.
Kwa una lipi sasa la kuambia mashabiki wa Majimaji kuelekea kwenye mechi zijazo za klabu ya Majimaji?
Mimi nawaambia timu ya kwao wasikate tamaa. Mtoto wa kwako akikosea basi usimzuru, endelea kumbembeleza, ipo siku atafurahi.
Mpira ulikuwa ni mgumu, ulikuwa vuta nikuvute. Kwa hiyo hata ili goli dying time kama ilivyokuwa tulivyocheza na Mji Njombe, zimebakia dakika moja ndio tukapata goli hilo. Lakini mimi nishakuwa nimesema ni mpira draw. Timu zote zimeonyesha uwezo na ufundi wa hali ya juu. Referees wameonyesha kuchezesha fair, hongera sana na wapongeza sana. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo changamoto zingine kama za kiwanja, lakini all in all basi matokeo ndio hivyo, tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Mechi mimi ninazocheza ugenini nawaambia hakuna kucheza defensive game. Mimi nacheza kama vile uwanja wa nyumbani. Sipaki basi. Mimi nashambulia, nazuia, nashambulia. Basi ndio system yangu. Niende ugenini nitacheza hivyo hivyo kama anavyocheza uwanja wa nyumbani. Tunapambana kuingia ligi kuu. Ndio timu zote dunia nzima ambazo ziko first division. Kupambana kuingia ligi kuu. Kwa hiyo na mimi vijana wangu nawatakia kila heri, wapambane tuweze kuvuka tucheze ligi kuu.
Kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, usisahau kubaki hapa SRM Media. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la SRM Media. Usisahau kuacha comment yako hapo chini, lakini ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Mimi naitwa Shekhani Mzaina.